We are ending the month of May today.
Tunamalizia mwezi wa tano leo,
And the month of May, it has been a good month to us.
na huu mwezi wa tano umekuwa mwezi mzuri kwetu sisi.
It was the month of God's grace,
Ni mwezi ambao ulikuwa wa neema ya Mungu,
and we saw God blessing us in this month of May.
na tumeona Mungu akitubariki huu mwezi wa tano.
We want to start another new month of June.
Tunataka tuanze mwezi mwingine mpya,
We have all the reason to thank God.
na tunazo sababu zote za kumshukuru Mungu.
God has been together with us since January to this month of May.
Mungu amekuwa pamoja nasi kuanzia Januari,
And we saw in the month of May,
na tumeona huu mwezi wa tano
so God has been faithful to us.
Mungu amekuwa mwaminifu kwetu.
He has carried you.
Mungu ametubeba,
He has provided for you.
ametupigania mahitaji yetu, ametulinda,
He has protected you. He has stayed with you.
amekuwa pamoja nasi.
And even though you have been going through tough situation,
Licha ya kuwa umekuwa unapitia magumu,
God has been so faithful to us.
Mungu amekuwa mwaminifu zaidi.
We have all the reason to thank God.
Tunazo sababu zote za kumshukuru Mungu.
As I finish the topic that we were talking about,
Anapomalizia kipengele kilichokuwa tukikizungumzia, alikuwa akizungumzia kuhusu uwezo ulio katika ndimi zetu,
we talked about the power of the tongue, or the power of the word.
uwezo wa neno,
The power of the word.
uwezo wa neno la kinywa.
And we were looking at the text. Our text was in the book of Proverbs chapter 18, verse 20, 21.
Na maandiko aliyokuwa akituelekeza ilikuwa ni Mithali 18:20-21.
And as we are going through that scripture,
Na tunapoenenda kupitia katika hilo andiko,
the Bible says death and life are in the power of the tongue.
Biblia inasema katika mstari wa 21, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi,
And they that love it shall eat the fruit of therefore.
na wao waupendao watakula matunda yake.
Now the Bible talks about death and life.
Biblia inazungumzia kuhusu uzima na mauti.
It lies in our tongues.
Uzima na mauti uko katika ndimi zetu.
And the Bible says that those who love it,
Na Biblia inasema wote wanaopenda
they will eat the fruits of their lips.
watakula matunda ya vinywa vyao.
So it is really very important as the children of God,
Ni vyema mno kama watoto wa Mungu
as we continue using our words wisely.
tunapoendelea kutumia maneno yetu katika hekima.
When you go back to the book of Proverbs chapter 13,
Unaporudilia nyuma Mithali 13 mstari wa 2, Biblia inasema
verse 2, the Bible says, a man shall eat good by fruits of his mouth,
mtu atakula mema kwa matunda ya kinywa chake,
but the soul of the transgression shall eat violence.
bali nafsi ya mtu haini itakula jeuri.
The Bible says, a man shall eat good of the fruit
Biblia inasema mtu atakula mema kwa matunda ya kinywa chake,
of his mouth, but the soul of the transgressors shall eat violence.
bali nafsi ya mtu haini itakula jeuri.
He that keeps his mouth keeps his life.
Yeye alindaye kinywa chake huilinda nafsi yake,
But he that opened wide his lips shall have destruction.
bali afunuaye midomo yake atapata uharibifu.
That he that opened his mouth wide
Yule afunuaye mdomo wake
shall do what? Shall have destruction.
atapata nini? Atapata uharibifu.
As the Bible says, a man shall eat By the fruit of his mouth.
Mtu atakula mema kwa matunda ya kinywa chake.
If you use your mouth to speak good,
Unapotumia kinywa chako kunena mema,
if you use your mouth to release a good word,
unapotumia kinywa chako kuachilia maneno yaliyo sawa,
the Bible says through your mouth you will eat good thing.
Biblia inasema kupitia kwa kinywa chako utakula yaliyo mema.
And the Bible says, but the soul of transgression shall eat violence.
Na Biblia inasema bali nafsi ya mtu haini itakula jeuri.
The soul of violence.
Itakula jeuri.
You see, we have seen a lot of violence in our nation.
Tumeona mambo mengi, vita katika nchi yetu.
And this causes by the mouth, the word of the mouth that it has been sent.
Na haya maneno ama hivi vita vinasababishwa na maneno ya vinywa vinavyotoa mambo maovu.
And this does not please God.
Na haya hayafurahishi Mungu.
But the Bible says, he that keeps his mouth,
Na Biblia inatuambia yule mtu yeye alindaye kinywa chake
his life shall be open.
huilinda nafsi yake.
You see, the Bible talks about we need to keep our mouth.
Biblia inazungumzia yafaa tulinde vinywa vyetu.
Every word that proceeds from your mouth, can you just weigh that word? Is it helping or is it destroying people?
Neno lolote linalotoka kinywani mwako ulipime ukalione iwapo linajenga mtu au linabomoa mtu.
The Bible says we need to keep our mouth.
Biblia inatuambia yafaa tulinde vinywa vyetu.
And the Bible says, he that opened his mouth wide,
Na Biblia inasema yeye afunuaye kinywa chake
he will destroy his life.
atapata uharibifu.
Praise the name of Jesus Christ.
Amen.
It's really very important to keep our mouth.
Ni jambo la muhimu mno kuulinda kinywa chako.
I want to show you the story in the book of Kings chapter 2 Kings chapter 4 verse 8.
Anataka atuelezee hadithi kutoka kitabu cha Wafalme wa Pili mstari wa 8.
And we are looking for one family in the Bible.
Tunatazamia familia moja katika Biblia.
The Bible says, these are the Shunammite woman,
Biblia inasema na huyu alikuwa mwanamke Mshunami,
and this woman, she was married,
na huyu mwanamke alikuwa amepata ndoa,
but she never got, she was never blessed with the children.
hakuwa amebarikiwa na mtoto.
The husband.
Na huyu mwanadada akaenda akamsihi mume wake, akamwambia mume wake,
And he told the husband, we have seen this man of God passing by our way.
tumemuona huyu mtumishi wa Mungu akipita hapa kila mara,
And it seems that he's going far away, he's coming from far away.
na ni kama anaenda mbali zaidi, huenda mbali.
Why can't we build a house for him, a small room,
Kwa nini tusimtengezee chumba kidogo hapa,
and we furnish the house?
tuitengeneze hicho chumba chake,
We need to have the table and a candlestick
tuwe na meza na meza ya kusimamisha taa na kitanda.
and the bed. When he comes in late, let him have a place to rest.
Anapokuja akiwa amechelewa, wacha awe na mahali pa kupumzika.
And the man agreed.
Na huyo mwanaume akakubali.
They built that small room for the servant of God.
Wakatengeneza hicho chumba kwa huyo mtumishi.
And they told the servant of God, we have prepared food for you. Can you please come and eat?
Wakamwambia mtumishi wa Mungu, tumekuandalia chakula, tafadhali njoo ukale.
This man of God ate the food
Na huyo mtumishi wa Mungu akala chakula
and he was very much satisfied.
na akashiba mno.
And the Bible says,
Na Biblia inasema
the man of God opened his mouth.
na mtu anayefunua kinywa chake,
The man of God opened his heart and his mouth.
na mtumishi wa Mungu akafungua kinywa chake na moyo wake,
He spoke a word of blessing upon that family.
na akanena neno la baraka katika hiyo familia.
And the man of God sent his servant Gehazi.
Na mtumishi huyu wa Mungu akatuma mtumishi wake Gehazi.
And Gehazi said, this family, they have been living well, but they have not been blessed with the baby.
Akasema hao watu walikuwa wanaishi vizuri lakini hawajabarikiwa na mtoto.
And the Bible says, and the man of God prophesied and say,
Na Biblia inasema, na mtumishi wa Mungu akatoa unabii akasema, wakati kama huu, mwaka ujao
time like this, next year, you conceive a baby.
utapata Uzito wa mtoto.
And it came to pass.
Na ikatimia hayo.
When it came to pass, the woman, she was very much happy.
Ilipotimia, huyu mwanadada alifurahi mno.
And I believe that his husband was very old.
Na naamini mume wake alikuwa mzee mno.
And his husband used to work in the land. He was a farmer.
Na mume wake alikuwa tu mkulima.
So there is a time that the child becomes sick.
Kuna wakati huo mtoto alikuwa mgonjwa.
And the mother said, let us take this child to the father.
Na mama akasema, wacha tupeleke huyo mtoto kwa baba.
And they took the child where the father was doing farming.
Wakampeleka huyo mtoto mahali baba alikuwa anafanya kazi.
And the father looked at the baby.
Na baba akamtazama mtoto.
The baby was very sick.
Mtoto alikuwa mgonjwa mno.
And the father told the mother, the wife, can you take the baby at home?
Na baba akamwambia mke, peleka tu mtoto nyumbani.
And the mother took the baby and he was holding the baby from morning till in the evening.
Na mama akamchukua huyo mtoto na alikuwa akimbeba huyo mtoto. Alikuwa amemlea huyo mtoto kuanzia asubuhi hadi jioni.
And the Bible says, then the child died.
Na Biblia inasema alafu mtoto akaaga dunia.
When the child died, the mother took that baby
Mtoto alipoaga dunia, mama alichukua huyo mtoto
and he went to the house where the room that they had prepared for the servant of God.
akampeleka kwenye chumba alichokuwa amemwandalia yule mtumishi wa Mungu,
And they put the dead body on the bed of the servant of God.
na akamweka huyo mtoto kwenye hicho kitanda cha huyo mtumishi.
And that woman went to the husband
Na huyo mwanadada akamwendea mume wake,
and he requested the husband to give her horses to go and see the servant of God.
na akamwomba mume ampe ruhusa akaende ampe mpunda akaende kumuona mtumishi wa Mungu.
Has punda. And the mother, that woman could not reveal to the husband that the child has died.
Na huyo mwanadada hakumweleza mume wake kuwa mtoto alikuwa ameaga dunia.
And the husband asked her, is the child well?
Na mume akamuuliza, mtoto yuko salama?
Yeah, it is well.
Akamwambia yuko salama.
And then he said, please give me one of the servant and donkey.
Nipe mkati ya mtumishi wako mmoja.
I want to go and see the servant of God in the mountain Carmel.
Nataka niende nikamwone mtumishi wa Mungu kwenye mlima.
And they ride the donkey.
Na wakamwendesha huyo mwanapunda.
And he told the donkey, let's go fast.
Wakamharakisha yule punda wakaenda haraka.
Praise the name of Jesus.
Amen.
And the Bible says,
Biblia inasema
when he reached on the servant where the servant of God was,
alipofika mahali mtumishi wa Mungu alipokuwa,
the servant of God asked the woman, is the child well?
mtumishi wa Mungu akamuuliza huyu mama, mtoto yuko salama?
And the mother said, yes, the child is well. The child is well.
Na mama akasema mtoto ako sawa.
What about your servant?
Na mtumishi wako ako sawa.
Is well. Everything, it's well, it's well, it's well.
Kila kitu ni kizuri. Alikuwa anasema tu kila kitu.
But inside herself, she knew that her child has died.
Lakini ndani mwake alijua mtoto ameaga dunia.
What caused the child to die?
Ni nini kilisababisha mtoto aage?
The Bible says the child had the headaches.
Biblia inasema mtoto alikuwa akiumwa na kichwa.
And the child said, my headache, my headache, my headache.
Na mtoto akasema, kichwa changu, kichwa changu, kichwa changu.
He was confessing, my headache, my headache, my headache.
Alikuwa kikiri kichwa changu, kichwa changu, kichwa changu.
And the words came to reality.
Alafu maneno yakakuja kudhihirika.
The word that she was speaking about the sickness, death, death, death,
Maneno aliyokuwa akiyanena kuhusiana na huo ugonjwa wake yalikuja akatimia.
it came to pass. Praise the name of Jesus.
Amen.
We are talking about the power of the words.
Tunazungumza kuhusu uwezo ulio
And we shall read there in the Bible and you will see what the boy confessed is what came to pass in her life.
na tutaona kwenye Biblia pale yale ambayo mvulana alikuwa akiakiri yalikuja akatimia maishani mwake.
Praise the name of Jesus.
Amen.
And the Bible says,
Na Biblia inasema
when Elisha heard the story,
wakati Elisha mtumishi wa Mungu aliposikia hadithi, akamtuma Gehazi.
he sent Gehazi. And Gehazi not raised the dead.
Na Gehazi hakuweza kumfufua
And he returned the report.
na akarudisha ripoti.
The Bible says, the servant of God, he knew that his tongue carries life.
Biblia inasema na mtumishi wa Mungu alijua ulimi wake wabeba uzima.
And when he went, he found the baby lying on his bed.
Alipoenda alimpata mtoto amelala kwenye kitanda chake.
The Bible says he shut the door.
Biblia inasema alifunga mlango, akafungua kinywa chake,
He opened his mouth. He prayed to God, releasing the word of life.
Akamuomba Mungu, akaachilia neno la uzima,
Releasing the word of life.
akaachilia neno la uzima, akamuita
He told God, I prayed to you, God, to bless this family with a baby.
na kuomba Mungu ubariki hawa familia na huyo mtoto aliyobariki ameaga.
And the baby has died. Through the power of the life, I release the life in the body of this baby.
Kupitia kwa uwezo wa uzima na achilia uzima kwa mwili wa mtu.
The Bible says, Elisha prayed.
Biblia inasema Elisha aliomba,
He reversed every word that was spoken against the baby.
akarejesha maneno maovu yaliyonenwa kinyume na mtoto.
So the words of the servant of God superseded the words of the dead.
Neno la mtumishi wa Mungu yalishinda maneno ya kifo,
And the word of the tongue of the servant of God
na neno la ulimi la mtumishi wa Mungu
released the life in the life of baby.
liliachilia uzima kwenye maisha ya mtoto.
You can use your tongue to release a blessing in your life.
Unaweza tumia ulimi wako kuachilia baraka maishani mwako.
You can use your tongue
Unaweza tumia ulimi wako kubariki maisha yako.
to bless your life. Praise the name of Jesus.
Amen.
Can we see the story quickly and then we continue and God will bless you so much.
Wacha tukaone hii hadithi kwa haraka alafu tukaendelee.
2 Kings chapter 4 verse 8 to 19. Somebody read quickly.
Wafalme wa Pili sura 4 mstari wa 8.
Can you hear that story? It's a very interesting story.
Wacha tukasikize hii hadithi, ni mzuri sana.
And I want you people from today, as we want to finish this month of May,
Na nataka nyinyi watu kuanzia tunapoenda kumalizia mwezi huu wa 5,
God wants to do great things into our lives.
Mungu anataka kufanya mambo makuu maishani mwetu.
Let's start from verse 8 because of the time.
Wacha tukaanzie mstari wa 8 kwa sababu ya muda.
And go quickly because we want to worship our Lord today.
Twende haraka kwa sababu tunataka kumwabudu Mungu.
We shall reach verse 25 and then we shall finish
Tutafika mstari wa 25 alafu ama mstari wa 26 alafu tuendelee Jumapili ijayo.
verse 26. But we shall continue next Sunday. Can you go quickly as far as from verse 8 quickly?
Anzia mstari wa 8 kwa haraka.
The Bible says, "Now it happened one day that Elisha went to Shunem, where there was a notable woman, and she persuaded him to eat some food. So it was, as often as he passed by, he would turn in there to eat some food. And she said to her husband, 'Look now, I know that this is a holy man of God who passes by us regularly. Please let us make a small upper room on the wall, and let us put a bed for him there, and a table and a chair and a lampstand. So it will be, whenever he comes to us, he will turn in there.' And it happened one day that he came there, and he turned in to the upper room and lay down there. Then he said to Gehazi, his servant, 'Call this Shunammite woman.' When he had called her, she stood before him. And he said to him, 'Say now to her, look, you have been concerned for us with all this care. What can I do for you? Do you want me to speak on your behalf to the king or to the commander of the army?' She answered, 'I dwell among my own people.' So he said, 'What then is it? What then is to be done for her?' And Gehazi answered, 'Actually, she has no son, and her husband is old.' So he said, 'Call her.' When he had called her, she stood in the doorway. Then he said, 'About this time next year, you shall embrace a son.' And she said, 'No, my lord, man of God, do not lie to your maidservant.' But the woman conceived and bore a son when the appointed time had come, of which Elisha had told her. And the child grew. Now it happened one day that he went out to his father, to the reapers. And he said to his father, 'My head, my head.' So he said to a servant, 'Carry him to his mother.' When he had taken him and brought him to his mother, he sat on her knees till noon and then died. And she went up and laid him on the bed of the man of God, shut the door upon him, and went out. Then she called to her husband and said, 'Please send me one of the young men and one of the donkeys, that I may run to the man of God and come back.' So he said, 'Why are you going to him today? Is it neither the new moon nor the Sabbath. And she said, "It is well." Then she saddled a donkey and said to her servant, "Drive and go forward. Do not slacken the pace for me unless I tell you." And so she departed and went to the man of God at Mount Carmel. So it was, when the man of God saw her afar off, that he said to his servant Gehazi, "Look, the Shunammite woman, please run now to meet her and say to her, 'Is it well with you? Is it well with your husband? Is it well with the child?' And she answered, "It is well."
Amen. And he answered, it is well. Now look at this situation.
Na akajibu iko sawa.
Look at this situation.
Tazamie hali.
You see, this woman, she gave herself to serve the Lord.
Unamwona huyu mwanamke alijitoa kumtumikia Mungu.
Even she gave herself to build for the man of God the house.
Akajitoa kumtengezea mtumishi wa Mungu chumba.
And later on, when a man of God spoke a blessing into her life,
Na baadaye wakati mtumishi wa Mungu aliponena baraka maishani mwake,
first of all, he asked Gehazi, what could be a very greatest need of this woman?
akamuuliza Gehazi, ni jambo lipi la hitaji kuu la huyu mwanadada?
Gehazi said, this family, they don't have a baby.
Gehazi akasema, hii familia hawana mtoto.
And the Bible says, Elisha opened his mouth
Na Biblia inasema Elisha akafungua kinywa chake na akamwambia huyu mwanadada,
and he told the woman, I want to pray God to give you a blessing.
nataka nikaombe Mungu akupe baraka.
And the woman said, you man of God, don't lie to me.
Na huyu mwanadada akasema, wewe mtumishi wa Mungu unanidanganya.
You are lying. But the Bible says, at the appointed time, listen, at the appointed time, it shall come to pass.
Lakini Biblia inasema kwa majira, wakati na majira, kwa wakati na majira itakuja kutimia.
Hallelujah.
Amen.
Even you may be right now, you are seeking for the job, you want to do business, and you are seeing everything is difficult.
Labda sasa hivi unatafuta kazi, unatafuta biashara, unaona kila kitu ni kigumu, kila kitu chafanana hakiwezekani, lakini kwa wakati na majira ya Bwana, kulingana na neno la mtumishi wa Mungu,
Everything is impossible. But at the appointed time, according to the word of the prophet, you shall conceive a baby in such a time.
utampokea mwana. Ni wakati huu
Today, as we enter the month of May,
leo tunapoingia mwezi wa 6,
at the appointed time,
kwa wakati na majira ya Mungu
you are going to embrace your business.
unaenda kukumbatia biashara yako.
At the appointed time of God, you are going to receive your job.
Kwa wakati na majira ya Mungu unaenda kupokea kazi yako.
At the appointed time of God, things that you have been seeing difficult,
Wakati na majira ya Mungu, vitu ambavyo umeviona vigumu, changamoto maishani, kwa wakati na majira ya Mungu, Mungu amekukumbuka leo.
challenges in your life, at the appointed time, God has remembered you today. I'm saying God has remembered you today.
Anasema Mungu ametukumbuka leo.
I'm saying this year God has remembered you.
Anasema mwaka huu Mungu ametukumbuka.
Even though you are seeing difficult challenges in your life,
Licha kuwa uko katika hali ngumu,
but God is at his appointed time,
Mungu kwa wakati wake na majira yake anaenda kukupa chako.
you shall receive it. Now look at this woman,
Utazamie mwanamke
when he had received the miracles,
alipopokea huo muujiza,
and the baby, he grew, the Bible said the baby grew up,
mtoto alikuwa
and the baby began to talk,
na mtoto akaendelea
and he began, and he was sick, and he was crying, Mama, kichwa inaniua, mama kichwa, mama kichwa, mama kichwa, mama kichwa.
na akawa mgonjwa. Alikuwa analia, my head is paining, mama kichwa, mother kichwa, my head is paining.
Na mtoto akalia akalia.
And the child cried, cried, cried.
Biblia inasema
The Bible says,
mama akaambia mjakazi,
the lady told the servant, carry this child, take him to his father where he was working.
beba huyu mtoto pelekea baba yake kule shambani penye alikuwa anafanya kazi. Baba akaangalia mtoto akaambia mfanyakazi, rudishia mama.
Then the father looked on the child and told the servant, return it to the mother.
Akamrudishia mama.
They returned to the mother.
Mama akachukua mtoto akakaa chini, pengine alikuwa anaweka maji, joto iko juu.
The mother took the baby and he sat down. He was soothing the baby.
The Bible says the baby, he continued saying, Mama, my head, my head, my head, my head, my head, my head, my head.
Biblia inasema aliendelea kichwa, kichwa changu, kichwa changu, kichwa changu, kichwa changu.
The power of the death,
Uweza wa neno iko kwenye ulimi wako.
it is on your tongue. And the Bible says,
Na Biblia inasema
later on the child died.
baadaye mtoto aliaga dunia.
And when the child died, this woman, she knew the secret.
Wakati mtoto alipoaga, huyu mwanadada akajua siri moja.
Listen the story.
Sikiza hadithi hii.
And he went to tell, he never told the husband the child has died.
Hakumwambia mume wake mtoto ameaga dunia.
He just requested the husband to give horses to,
Aliweza tu kumwambia mume wake ampe punda
so that he can go and see the servant of God.
aende akamuone mtumishi wa Mungu.
She never cried.
Hakulia,
She was silent.
alikuwa amenyamaza tu.
And when she went, he asked the husband, and the husband told her, why are you going to see the man of God?
Alipoenda akamuuliza mume wake, na mume akamuuliza, kwa nini unaenda kumuona mtumishi wa Mungu?
Today is the Sabbath day.
Na leo ni siku ya Sabato, na huyo yuko mlimani kuomba.
He's on the mountain praying. And the woman said, no, you have to give me transport, I want to go.
Na huyo mwanadada akasema, nipe nauli niende,
And give me with somebody who ride.
na unipe mtumishi atakayeniendesha.
The husband gave the donkey.
Na huyu mtumishi akapeana.
The Bible says,
Biblia inasema
when he reached where the servant of God was on the mountain Carmel,
alipofika mahali ambapo mtumishi wa Mungu alikuwa kwenye mlima, mtumishi wa Mungu akamuuliza, uko sawa?
the servant of God asked, Mama, are you well? She said, I am well.
Akasema niko sawa sana.
She never said that things are really happening.
Hakusema ati yale yanayoendelea.
How is your husband?
Mume wako yukoje?
It's well.
Yuko sawa.
How is your child?
Yuko sawa.
It's well.
Yuko sawa.
And the man of God perceived in his spirit,
Na mtumishi wa Mungu alitazama katika roho yake, si vyema, hakuna mambo mazuri, mambo si mazuri hapa.
it is not well. It is not well. Hallelujah. But you see this woman, she had positive language.
Na unaona huyu mwanadada alikuwa na lugha ya chanya,
She had a positive mind.
alikuwa na mawazo ya chanya.
He knew that even though the child has died,
Alifahamu ya kwamba licha ya kuwa mtoto ameaga dunia, atafufuka tena, atafufuka tena, ataishi tena.
he will come back to life. He will come back to life. He will come back to life. Even though you are seeing mountain,
Licha ya kuwa ona mlima leo,
God is moving that mountain your way.
Mungu anaondoa huo mlima.
Even though you are seeing things are not happening, and people are seeing that you cannot make it, but in the eyes of the Lord, and according to your faith, and according to your words, can you use the word of God to supersede evil words
Licha ya kuwa ona vitu havitendeki, watu wanaona hautafaulu, lakini kwenye macho ya Mungu na kulingana na imani yako na kulingana na maneno yako, tumia neno la Mungu yashinde maneno maovu
by speaking a good word?
kwa kunena mambo yaliyochanya.
Like this woman, she never broke the news that the child has died.
Na huyu mwanadada hakuweza kutoa habari mtoto ameaga dunia.
Hallelujah.
Amina.
Lakini kama angekuwa mama Mluhya hapo, kijiji moja hapo Kengele ndio hiyo.
Angekuwa mlunje hapo, all the village could have known, my child has gone, my child has gone.
Huyu mtoto wangu ameenda. Huyu mtoto wangu ameenda. Hapo na hapo tu, hata mwili janini hapo na hapo.
At that point, that this lady knew that, let me try my God.
But huyu mama alijua kwamba wacha nijaribu Mungu. Imagine that scenario.
Katika hiyo hali,
Wewe fikiria tu.
just you have not told the husband, even the neighbor doesn't know.
Umekosa kuambia mme, hata jirani hajajua, hata wafanyakazi wajajua, na umepata shida kubwa, shida ya kifo ni kubwa sana.
Even and you are in a big problem.
Imagine.
Just imagine.
Na kasema aliyeombea uhai huyu mtoto,
And she said, the one that gave life to the child, the one that prayed,
aliyeomba nipate huyu mtoto, nitarudi kwake na ile shida nimwambie.
I will go and I will tell him this problem.
Hallelujah.
Amen.
You might be dying with your problem inside you.
Labda unakufa na shida yako ndani yako.
Can you talk to God?
Zungumza na Mungu.
Can you talk to your pastor?
Zungumza na mtumishi wa Mungu, pastor wako.
Your pastor will pray for you.
Pastor wako atakuombea na vitu vitatendeka.
Things will happen. The woman knew the secret.
Mwanadada huyu alijua siri.
Kama angeambia jirani,
If she could have told the neighbor, if she could have been
angemdiscourage. Angemwambia tuanze kupanga mazishi.
anza, start to prepare burial,
Angeanza kusema mimi nachukua hii.
I will take this.
But the Bible says mtoto alirudi kuwa hai.
Lakini Bible inasema the child Return back to his life.
Mambo yake imekufa leo.
Your things have died today.
Leo itakuwa hai kwa jina la Yesu.
Today they are going to resurrect in Jesus' name.
Kazi yake imekufa leo, lakini nazungumza neno la uzima kwa kazi yako leo.
Their job has yet died. But he's speaking the word of life upon our job.
Wewe ambaye huna kazi, wewe ambaye unahangaika, wewe ambaye unateseka, kwa neno la Mungu ninazungumza uhai tena kwa maisha yako.
The one that doesn't have job, the one that is suffering, the one that is suffering. By the word of God, speaking life again into our life in Jesus' name.
Haleluya!
Amen.
Waliokupangia siku zako,
The one that planned evil against us, they said we will never finish this year.
wengine wakasema hutamaliza mwaka hii, wengine wakasema hutamaliza mwaka hii, wengine wakasema kanyaga chini utapata biashara,
Others, they said you will never finish this year. Others, they said you will never continue with your business.
wengine wakasema kwamba utakaa kwa vibarua.
And others, they said you will go to a casual laborer.
Leo katika jina la Yesu Kristo, utoke kwa vibarua na Mungu akupatie permanent job in the name of Jesus.
Today, you are moving from casual laborer to a permanent work in Jesus' name.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Today I prophesy in your life that you're going to have a good business in the name of Jesus.
Leo anatabiri maishani mwetu tutapata biashara nzuri katika jina la Yesu.
I prophesy life and finances.
Anatabiri uwezo wa pesa.
I prophesy victory in your life.
Anatabiri ushindi katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. I prophesy favor.
Anatabiri kibali.
I prophesy grace.
Anatabiri neema.
I prophesy honor.
Anatabiri heshima.
I prophesy provision.
Anatabiri upeanaji.
I speak life in your life, your body, your business, in the name of Jesus.
Anazungumza uzima katika maisha yetu, katika miili yetu, katika biashara zetu, katika jina la Yesu.
May God lift you up.
Wacha Mungu akatuinue.
May God open every door.
Wacha Mungu akafungue kila mlango.
May God remove every mountain.
Wacha Mungu akaondoe kila mlima.
Can you see his blessing?
Wacha tukapokea baraka zake katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. The Bible says the servant of God prayed.
Biblia inasema mtumishi wa Mungu aliomba, akaomba kwa Mungu,
He prayed to God. He never, never see the problem,
hakutazamia shida, aliona tu ushindi.
but he saw the victory. Pray in the name of Jesus.
Leo katika jina la Yesu, tusitazamie shida tulizonazo, tutazamie baraka za Mungu na za ambazo Mungu ametuandalia.
Don't focus on your problem. Focus on the blessings that God has prepared for you. How many people are believing?
Ni wangapi wanaamini hayo?
How many people are believing?
Ni wangapi wanaamini hayo?
Things are going to work out.
Vitu vinaenda kutendeka.
It worked out for that woman.
Ilitendeka kwa yule mwanadada, itatendeka kwako.
It worked for you. The woman spoke life.
Huyo mtumishi alizungumza uzima, huyu mwanadada alizungumza uzima,
The woman spoke life. The woman agreed with the man of God.
na pia mtumishi wa Mungu wakakubaliana, wakakuwa katika makubaliano,
They agreed together. They were in agreement. The life become in the life of baby.
na maisha yakaja katika mtoto yule.
Today the same life
Na leo sawia, uzima sawia, wacha ikaje katika biashara zetu na katika biashara pesa zetu, uzima wa pesa.
come into your business. The life of finances. The life of finances. May God provide for you.
Wacha Mungu akatupeanie,
May God make a way for you.
wacha Mungu akatupeanie.
People have been laughing at you.
Kwa
People have been laughing at you.
watu wamekuwa wakikuchekelea, watu wamekuwa wakikuchekelea.
People have been laughing at you. Today, in the name of Jesus, they are going not to laugh at you.
Leo kwa jina la Yesu, hawataenda kucheka tena.
God is going to honor you.
Mungu anaenda kutunikia heshima.
God is going to honor you.
Mungu anaenda kutunikia heshima.
Those people that have been struggling,
Wote waliokuwa waking'ang'ana,
today may you go with the favor of God.
leo anaenda na kibali cha Mungu.
May the grace of God come upon your life.
Wacha neema ya Mungu ikakujia leo katika jina la Yesu, katika jina la Bwana.
In the name of Jesus. In the name of the Lord. May God see your mysteries.
Wacha Mungu akaone shida zako.
May God meet the desire of your heart.
Wacha Mungu akakutana na shida zetu na tamanio zetu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Hallelujah.
Amen.
The power of life is in your tongue.
Uweza wa uzima u katika vinywa vyetu,
The power of the dead is in your tongue.
na vile vile uwezo wa mauti uko kwenye vinywa vyetu.
This woman refused to eat the fruit of death.
Huyu mwanadada alikataa kuwa yale matunda ya kifo,
Even though the child was crying,
licha ya kuwa mtoto alikuwa ameaga, alikuwa analia, kichwa changu, kichwa changu.
my head, my head, my head. But the Bible says,
Lakini Biblia inasema,
the woman said, I'm carrying life.
huyu mwanadada alisema, nabeba uzima na najua nilipeana sadaka nzuri kwa huyo mtumishi, nikamjengea nyumba,
And I know I gave a good offering to that man of God. And I built a house for him. I bought a The baby came into his life.
Na huyo mtoto akarejelea uzima wake.
Today your life has come in the name of Jesus Christ.
Na leo uzima wetu umetujia katika jina la Yesu.
How many people are believing so?
Ni wangapi wanaamini hayo?
How many people say from today, even though my house is locked,
Ni wangapi wanasema kuanzia leo, licha kuwa nyumba yangu imefungwa, nitazungumzia nyumba yangu iko imefunguliwa.
I will speak my house is open. Even though my business seems that it's dying,
Licha kuwa biashara yangu yafanana kufa, nitazungumza uzima kwenye biashara yangu.
I will speak life in my business. Hallelujah.
Amen.
How many people are going to use your tongue to speak a blessing over your life?
Ni wangapi watatumia vinywa na ndimi zao kuzungumza baraka kwenye maisha yao?
Hallelujah. How many people are going to use the tongue to reverse every negative word that was spoken in your life?
Ni wangapi watatumia vinywa vyao na ndimi zao kurejesha mambo maovu yaliyonenwa kinyume na wao?
There's some people are suffering because people cursed you.
Kuna watu wengi wanateseka kwa sababu watu walikulaani.
Today I've come to tell you,
Leo amekuja kutuambia
Jesus Christ is above that curse.
Yesu Kristo yu zaidi ya hiyo laana.
Jesus Christ is releasing blessing over your life.
Yesu Kristo anaachilia baraka maishani mwetu.
Don't give up.
Tusikate tamaa.
Don't give up.
Tusikate tamaa.
Jesus Christ is raising you again.
Yesu Kristo anatuinua tena.
God is lifting you again.
Anatuinua tena.
Nobody in this church will die poor.
Hakuna mtu yeyote kanisani humu atakufa maskini.
Nobody in this church will die poor.
Hatutakufa maskini.
Nobody in this church will go to hell.
Hakuna yeyote kwenye hili kanisa ataenda jehanamu.
God is releasing the eternal life to you.
Mungu anaachilia maisha ya utele.
When you go home, you'll be blessed.
Ukienda nyumbani utabarikiwa.
In the city center, you shall be blessed.
Na hapa mjini vile vile tutabarikiwa.
I prophesy as we start the month of January,
Anatabiri tunapoanza mwezi wa 6,
God has opened the great doors for you.
Mungu amefungua malango makubwa maishani mwetu, na hakuna
Nobody can shut this door.